Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ama VPL ikiwa inaenda ukingoni, kila timu inahakikisha kwamba inajiweka katika mazingira mazuri kuanza msimu mpya mwingine vizuri, ikiwa na kikosi safi kabisa kwa ajili ya kupambana na mpinzani wake. Tumeona Simba, Yanga, Azam ikiwa ndo timu pekee ambazo zinashikilia ile nafasi ya kwanza, ya pili na tatu pale kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nazo zinahakikisha kwamba basi msimu unaokuja hazifanyi makosa, na hii ni kuhakikisha kwamba wanafanya ama wanaanza maandalizi mapema kabisa ya kusajili ili kuziba yale mapengo ambayo baadhi ya wachezaji wa timu hizo mikataba yao inamalizika. Simba, Azam, lakini pia zile nyingine ambazo zinaenda kushuka daraja nazo zinajitahidi kupigana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba hazishuki na kubaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Basi kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, basi tunaambiwa Bwalya wa Al Ahly sasa wana jambo lao na Simba. Ni kwamba habari za chini chini kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba wamethibitisha kuwa muda mfupi ujao watafunga mazungumzo na mshambuliaji wa klabu ya Al Ahly anaitwa Walter Bwalya juu ya kuangalia uwezekano wa kuipata saini yake. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu wa pia wa 2018 19, lakini pia 19 20 wana 20 21 pia alihusishwa kusajiliwa na miamba hiyo kutoka pale Kariakoo, nikizungumzia Simba ama mnyama Simba Sport Club, lakini nadhani mambo hayakwenda vizuri hadi mambo yakawa hivyo, na hivi sasa basi unaambiwa kuna uwezekano Simba wakakaa mezani wakamuita mezani Bwalya huyo kwa ajili ya kuitaka kuipata nafasi ya ama saini yake. Sasa hatujajua inakuwaje bana. Kuna mmoja mwingine tena tunasikia wanamuita Firi, nadhani ni Hassan kitu kama hicho, Hassan Firi kitu kama hicho, na Simba wanahusishwa kuitaka saini yake bwana. Kwa habari kama hizi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram kule ikiwa ni Talent Online TV, lakini pia kwangu ikiwa ni officially Ali_Swalehe, utakuwa unanipata pale, lakini pia Facebook account nayo kule ni Talent Online TV. YouTube kama kawaida ni Talent Online TV. Endelea kama bado hujasubscribe, kumbuka gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.